Huu ni mkoa wa Shinyanga. Miaka michache iliyopita, mama mjamzito hapa alihitaji kusafiri hadi kilomita 30 kufuata huduma za uzazi.
Muda wa zamani tulikuwa tunaenda, ukishindikana hapa unaenda mpaka Ugando.
Lakini leo hadithi hiyo inabadilika.
Yani hali ya nyuma kwa kweli, yani kwanza tulikuwa tunapata shida namna ya kujifungua, sawa, maana maji hayakuwepo. Changamoto nyingi, wakati mwingine yani unafika tu ule utekelezaji haupo. Mfano kama mimi, sawa, nimefika ni mgonjwa labda, ila sasa ile mtu kuchukulia uthamani wako. Ila tangia hicho kipindi yani tumepata mwamko mkubwa, na hata tukifika kujifungua tunapata yani huduma nzuri, maji tunajaliwa vizuri kwa kweli. Aise, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa huyu rais wetu, aendelee kumlinda.
Mimi kama mama hapa nimejifungua, nimepata huduma zote, dawa, kila aina ya matibabu. Nipo vizuri, naendelea vizuri na mwanangu hapa. Zamani hakukuwa na vifaa vingine ambavyo vimeletwa sasa hivi, na huduma ilikuwa haijaboreshwa kama ilivyo sasa hivi.
Kwa msaada wa serikali na wadau wa afya, majengo mapya ya huduma za mama na mtoto yamejengwa yakiambatana na vifaa vya kisasa na wahudumu waliopata mafunzo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea huduma za afya hasa eneo la mama na mtoto kwa manispaa ya Shinyanga. Hapo awali tulikuwa na hospitali moja ambayo ilikuwa inatumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini sasa hivi tumeweza kuongeza vituo vinne ndani ya manispaa yetu ambavyo vinaweza kutoa huduma za dharura kwenye upande wa wajawazito.
Kulingana na takwimu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, vifo vya kina mama na watoto wachanga vimepungua kwa asilimia kubwa. Na huu ni ushahidi wa nguvu ya huduma bora zinazofika hadi ngazi ya kijiji.
Inaelezwa kwamba idadi ya wakina mama waliojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka asilimia 63. Wakina mama wanaokwenda kwenye vituo vya afya imeongezeka kutoka asilimia 63 kwa mwaka wa 2016 hadi asilimia 81, kwa maana ni kama ongezeko la asilimia 18. Pia takwimu za kitaifa ya mwaka 2022 zimeonyesha kupungua kwa kiasi kikubwa kwa vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi.
Katika mkoa wa Shinyanga, uzazi salama si ndoto tena, ni hatua halisi zinazookoa maisha na kujenga kizazi chenye AfyaBora. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na kusoma kwenu nami Johnson James.